Na moja kwa moja tu tunakwenda kwenye utusaidie mam. Swali la kwanza ni utuweke sawa, manake baada ya Sonko kukamatwa haswa ama gavana wa Nairobi kukamatwa, kulikuwepo na watu walizungumza wakasema kuna jinsi ambayo mtu anapaswa kushikwa, kusiwe labda na vurugu, sijui mtu anafaa sijui ashikwe vipi, tujui ni nani anafaa kushikwa vipi. Sasa hebu tusaidie katika kutupa hii picha kamili, what happens behind the back kule kwa EACC. Sasa mmemspot huyu ni Melody, tunataka tumfungulie mashtaka kwa sababu tuna fununu kwamba kuna mambo ambayo amefanya ambayo si sawa. What is the process ya nyie kuanza shughuli yenu kama maafisa wa EACC kukabiliana na ufisadi hadi kufikia hiyo hatua ya kwamba sasa akamatwe penye yuko, ndio akamatwe?
Haya, asante sana kwa nafasi hii. Nashukuru kwamba mmenialika na mmenipa nafasi hii kuzungumza na wananchi. Na jambo la kwanza ni kwamba ni vizuri kuelewa tume ya maadili na kupambana na ufisadi kwamba ni tume ambayo ina majukumu mengi. Humo ndani tuna idara tofauti tofauti na kila idara inasimama na kazi yake. Kuna wale ambao kazi yao ni ya kufanya uchunguzi. Mwanzo tunaanza wa kupokea ripoti. Ripoti zimeletwa, kuna wale wanaozipokea wakazichunguza, wakazigawa, wakaona kama ni zetu ama zingine ni za uongo ama zingine zinafaa kwenda kwenye mashirika tofauti tofauti ama taasisi nyingine. Halafu kuna wale ambao sasa kazi yao ni kuzichambua zile ripoti na kuzichunguza na kufuatilia mpaka wakajua ukweli wa yale ambayo wamekuwa wamepewa kama ripoti. Wakishafanya ule uchunguzi, na uchunguzi huu unachukua muda mrefu. Unachukua rasilimali nyingi, unachukua wakati mrefu, unachukua watu wengi kutafuta, ili kusije kukawa na mtu anasema nimesingiziwa ama nimeshtakiwa uongo ama nimefanyiwa juhuma ama kitu kama hiyo. Sasa zinapochunguzwa na kufanywa zinapelekwa sasa kwa sehemu tofauti. So hapo ndani tuna wanaochunguza, tuna mawakili, na wanaofanya uchunguzi ni wa aina nyingi. Kuna wale wanaohusika na fedha, kuna wale wanaohusika na kandarasi tofauti tofauti, specialists kwa sehemu zao. Halafu wakishafanya ule uchunguzi sasa wanapeleka kwenye sehemu ya mawakili wanaofanya sasa uchunguzi kuangalia kama kuna sheria imefuatwa sawa sawa ama zile taratibu zimefuata, na kuna mambo mengi sana yanayofanywa kabla yafikishwe hata kwa commissioners ambao sasa kazi yao ni kusikiza sasa kwamba tulipokea hii ripoti, unapewa sasa ni kama hiyo storia yote. Tulipokea hii ripoti ikasema hivi, tukatuma watu wakachunguza, tumetoa ushahidi wa namna hii, tumepata hapa, tumefanya hivi, alafu sasa wakatupatia mpaka wakatuonyesha kwamba kuna ushahidi wa kutosha na mawakili wakakubaliana. Tukishamaliza sisi kama tume, kazi yetu iko karibu kuishia hapo. Maanake sasa tunapeleka ile file inaenda kwa mkuu wa mashtaka. Ikifika kwa mkuu wa mashtaka anaikagua tena. Wao pia wako na uhuru wao wa kuangalia na kuchunguza na kuona kama sisi tumefanya sawa sawa. Mara nyingine tunashirikiana, mara nyingine wanafanya kivyao. Wakisha kubaliana na yale ambayo tumetoa, wanatoa sasa ruhusa. Aidha wao wenyewe watumane mtu ashikwe ama waseme sisi tushike. So sasa ikifika hapo unaona sasa hii ni department ambayo ni ya polisi. Na hao ni watu ambao wamefundishwa jinsi ya kufanya kazi yao. Utaenda kuwafundisha jinsi ya kushika mtu? Si wao wenyewe wamefundishwa. Sasa sisi si wataalamu wa kushika. Wataalamu wa kushika ni polisi na idara ya wale ambao ni walinzi. So kazi yao jinsi watakavyoshika inategemea kumetokea nini. Sasa isipokuwa pengine kuwe na tashwishi na kuwe na malalamishi ambayo yatafikishwa kikweli yachunguzwe. Sasa ujue hapo imefika ni serikali, sio tume peke yake. Ni serikali yote. Kwa sababu watumishi wa serikali, polisi, wengine tunao na wengine wanafanya kazi katika vituo vyao. Sisi pale EACC tuko na kituo kidogo, lakini hatuwezi tukafanya kazi hiyo yote. So lazima tushirikiane na zile sehemu nyingine.
Kidogo tu katika safari hii yote ya mmefanya uchunguzi huo, kabla tuangazie hali ilivyo. Umesema kwamba baada ya hayo mnapeleka kwa yule kiongozi wa mashtaka, alafu itahitajika kujulikana kama sasa ni nyinyi mtashika ama nitajulishwa. Melody, tukianza kwenye muktadha ambapo tulisema mshukiwa ni mimi ama ni Melody. Mmefanya uchunguzi wakati huo mimi sijui kama mnanichunguza kwa mfano. Alafu sasa mmemaliza uchunguzi. Sasa ikifika hapo mahala pa kushikwa, mtanijulisha nije ama ni nyinyi tu mtanifumania nikiwa namaliza tu show hapa studio mnasema Ateya njoo hapa?
Unatoka tu kwa studio hapo nje juu kwa juu.
Huwa vipi?
Kama hii ya juzi, kama ulifuatilia vizuri, na mimi nilikuwa nafuatilia TV Citizen, nilimwona mkuu wa mashtaka mwenyewe akizungumza na akatoa hiyo ilani, akasema kwamba tutawashika wale ambao wamehusika na haya matendo.
Yes. Katika hali kama hiyo tunataka tuelewe, maanake kuna Wakenya wengi pengine ambao wanasikiza na wangependa kujua utaratibu kama huu, na ni vyema kuweza kujua ndio tufahamu kazi ya tume. Sasa mimi nimeketi, mfano tu ya, nimeketi nikiangalia runinga Citizen TV, naona taarifa naona mkuu wa mashtaka anasoma vyombo vilipotea Royal Media, na kwa mujibu wa ripoti tulizonazo tunataka tutawakamata hawa.
Amesema Vincent Ateya.
Unaona Vincent Ateya, Melody Sinzore, Francis, unaona watu wanasoma hapo majina. Sasa mimi wakati huo
Wakati huo walikuwa hawajashikwa,
Haujashikwa hata hujui
tujashikwa, niko kwa
umeambiwa,
chochote.
nyumba naona taarifa.
umejulishwa. Haya, wakati niliposema utaratibu huu ni mrefu, ni kwamba unaingiza pia mahojiano. Hatuji kukushika kabla hatuja kuhoji. Lazima uje pale kwetu utoe ushahidi wako pia wewe, kwa sababu tunapopokea zile ripoti tukafanya uchunguzi wetu, kabla ya kupeleka hata kwa kiongozi wa mashtaka, tutakuwa tumekuhoji. Utakuwa umehojiwa, utakuwa umezungumza mara nyingi, utakuwa umeulizwa kuleta. Kama kwa mfano ukija useme mimi sikushiriki na nina ushahidi na hukuja nao, tutakupa tena nafasi, utaenda utauleta, utakuja uonyeshe ushahidi wako. Kwa hivyo si jambo ambalo linatokea ghafla kwa mshukiwa. Hapana, utakuwa unajua.
Ndio nilikuwa nauliza hizo taarifa wakati naona kwamba nasakwa ama nafaa kutiwa nguvuni.
Utakuwa unajua.
So nafaa kujiwasilisha ama ningoje nishikwe?
Sasa hapo nafikiri inategemea.
Huwa vipi? Mfano wakati DCI alitangaza akasema kwamba tunatafuta hapa na tutamnasa fulani na fulani. Ndio mimi nauliza tu wale ambao wanatajwa katika muktadha kama huo, huwa wanapaswa kujiwasilisha wasingoje kushikwa ama vipi?
Kuna wale kama umekuwa ukifuatilia, kuna wengine wanajiwasilisha wenyewe.
Aha.
Washajiwasilisha wenyewe.
Okay.
Wakajileta, wakasema mimi najua mnanitafuta, nimekuja.
Ah. Okay.
Unajua kuna ile barua unaambiwaga you've been served.
Kunao. Yeah.
Huwa naona kuna lile swala la kuna barua unaambiwa you have been served.
Kuna mambo yanafanyika na kisheria yako sawasawa, yanaeleweka. So inategemea wewe mwenyewe unatakaje. Na ikiwa umehojiwa mara nyingi, na wala sitaki kuongea juu ya kesi yoyote maalum, kwa sababu ikishaenda mahali hapo hatutaki kuingilia, manake hiyo sasa ni mkondo wa sheria ufuatwe vizuri, mahakama iamue itakavyoamua.
Naam.
Lakini hapa katikati, wakati wa mahojiano kuna mambo mengi yanafanyika. Unaulizwa maswali mpaka we mwenyewe utajua
Kwamba pasi kuzuri.
hapa si kuzuri, hapa si kuzuri, nimeshafanya, nimeshafanya, nimeeleza na si kusifu, lakini ni vizuri kuelewa kwamba tume yetu inafanya kazi kwa utaratibu mzuri.
Eh?
Kiingereza tunasema very professional. Wanafuata sheria kikamilifu, kwa sababu hatutaki kuingia kwenye mambo ya siasa, hatutaki kuingia ya uchochezi, hatutaki kuingilia fitina, hatutaki kuingilia yale ambayo mmekosana na rafiki yako unayaleta. Lazima tufuate utaratibu wa sheria na tuongozwe na wale ambao wanafanya uchunguzi, ili tuwe na uhakika kwamba jambo ambalo tunasema, kwa sababu linadhuru watu wengi, linahusu watu wengi, lina affect watu wengi. Kwa hivyo lazima tulifanye kwa utaratibu ambao utasaidia tume na utasaidia raia.
Kuna mali urejesho.
Ndio, kunao waliofungwa, kunao hizo mali tulizorudisha kwenye mifuko ya serikali. Jambo ambalo ni muhimu kwa mwananchi kuelewa ni kwamba kama nilivyosema, kazi yetu inafika mahali ambapo tumemalizana na uchunguzi. Halafu tukatoa ile file ikaenda kwa mkuu wa mashtaka. Mkuu wa mashtaka naye akishamaliza anapeleka kwenye, kama washtakiwa wameshashikwa sasa, anapeleka wanashtaki kotini. Sasa mahakama ndiyo inayofanya uamuzi wa yule atakayefungwa na yule ambaye hatafungwa. Na kama mnavyoelewa, mambo ya sheria yanatofautiana kidogo na common sense na vile tunavyofikiria kawaida. Unaona kama hii ikifanyika hivi lazima iwe hivi. Haiendi namna hiyo. Sheria ina njia zake tofauti tofauti. Ni utaalamu ambao ni tofauti kabisa. Inategemea jinsi unavyojitetea, inategemea nani anayekusimamia, inategemea jinsi utakavyotetea ushahidi wako, na mambo mengi yanaingia pale. Wanaingiza pia mambo ya human rights kama hivyo mlivyouliza alishikwa namna gani, mambo kama hayo. Unajua yale yote yakipelekwa mbele ya mahakama, ule uamuzi wa mahakama ndio utakaokuwa unasaidia kama mtu anafungwa ama anaachiliwa. Na wala sisi kama tume hatufurahii kwamba umeshikwa na umefungwa. Hatufurahii kama umefanya ni. Tunafanya kazi yetu, tunapeleka mbele, tunaacha mkondo wa sheria ufuatwe. So ikienda ikishindwa, sio kwamba sisi tunaweza kuangalia ile kama learning lessons, tujifundishe kama kuna mahali tulikosea, turekebishe. Kama kuna mahali kuna jambo lilifanyika, so kwa miaka hii iliyopita tumekuwa tunafanya marekebisho, na sasa tumeanza kupata success rate ambayo ni kubwa. Kwa mwaka huu peke yake tumepeleka kesi 71.
Mhm.
Na katika hizo tumepata 59 ambazo zimepitishwa vizuri.
Oh. Mm-hmm.
Na pia tumeshawahi kurejesha pesa ambazo zilikuwa zimechukuliwa. Na saa hizi wakati huu tume imetilia mkazo sana upande wa kurejesha mali. Kwa sababu kama mnavyoelewa, pengine wananchi hawaelewi kwamba kufuatilia mtu mmoja peke yake ni pesa nyingi sana. Yaani unafuata, hata mnaona jinsi tulivyoshika mtu mmoja
Mm?
Mm.
mpaka na chopa. Unaona hiyo ni pesa nyingi sana. Na tunasema badala ya kungojea tufike hapo, kwa nini tusizungumze na hawa watu wazirudishe? Na tumewaambia wananchi, kama wewe ulijipata kwenye sehemu mbaya, pengine ilikuwa ni si mpango, umejikuta mahali watu wamekushawishi, ukashawishika, ukachukua mali ambayo si yako, na umeanza kuona utashikwa ama utagunduliwa, rudisha mali ya watu.